Kabla tujaanza, tulikuwa tunaongea pembeni, ukaniambia kuna vitu viwili ambavyo viko consistent in life. Lakini hivyo vitu viwili havidumu. Ambayo ni huzuni.
Yeah, Kuna vitu viwili ambavyo ni consistency in life. Haviepukiki, sio umeelewa, ni viwili lakini waga havikae muda mrefu, ambao ni huzuni na furaha. Yeah, vipo lakini waga havikae muda mrefu, na ukiviwaza sana unaona kusudi la Mungu kwetu sisi wanadamu. Understand? Kwa sababu imagine angekufanya uwe na furaha siku zote na ungekuwa kama kichaa. Sasa kila siku unajua, ah, no, sio umeelewa? Ama kila siku ungekuwa mwenye huzuni, sidhani kama tunge survive. Kwa sababu nowadays tuna watu wengi wanaingia kwenye depression. It's because wameruhusu huzuni itawale sana kwenye maisha yao, ndio maana they end up, sio umeelewa, kufika kwenye hiyo situation.
Itawale, ndio,
But ukiitafsiri vizuri unaanza kuona kusudi la Mungu kwetu sisi, no? Kila kitu kizuri sana na kibaya sana amekipa wakati mdogo sana katika maisha yetu, lakini ameacha muda mrefu zaidi ili tuweze kuachieve lile kusudio lake. Kila mtu ambaye alizaliwa hapa yuko hapa for a purpose. Sio umeelewa?
Ndio.
Na ukikaa chochote ambacho unakiona, ile picha ambayo unaiona kichwani kwako kuhusu maisha yako, ile sauti ambayo unaisikia, that is God telling you kwamba sikiliza, nimekutuma kwenda kufanya hiki. Na mara nyingi Mungu huwa anakuonyesha mwisho, lakini hakuonyeshi
Hakuonyeshi njia.
Njia ya kwenda kufika kule. It's you sasa. Kwa sababu kama angekuwa anakuonyesha mwana mwisho wako, ilembo imagine. Nikizungumzia mwisho, watu wote wanajua kwamba utakufa. Ileo angekuwa anakuambia bwana utakufa kwa ajali pale daraja la Kawe, ungetoka ndani leo? Ina maana usingetoka. Kama angekuonyesha sikiliza, baada ya miaka 4 wewe utakuwa bilionea, ungefanya kazi, ungebaki ndani? No, anakuonyesha kwamba yeah, you will. When, I don't know. It's you to make it happen. Sio umeelewa? Kwa sababu kila kizuri kina process yake. Kila kizuri kina process yake na kila kibaya pia kina process yake. Ndio maana leo ili ufe, sio umeelewa, lazima pale imetokea jambo limekufanya ufe. Either umepata ajali ama umeumwa mpaka umekufa. Sio umeelewa? Na ili uwe na furaha in life lazima lile limetokea jambo ambalo limetrigger hiyo furaha yako. Kama furaha yako ni kutengeneza milioni 10, it means that day ulikuwa na hiyo milioni 10 ambayo imetrigger sasa hiyo nini, hiyo furaha. Lakini pia ili sasa uweze kufikia ndoto zako, kwa mfano labda unataka kuwa kumiliki nani radio station ama unataka kumiliki sijui kampuni ya kuuza sabuni whatever, sijui umeelewa? Ni lazima uanze, ni lazima pawe na mipango hapa katikati, ni lazima kwa sababu haiwezekani unataka kufungua kampuni alafu unakaa nyumbani. Hapana, lazima inakuwa ni ndoto sasa, sio ambao unakaa tu unalala unaiota tu, lakini mwisho wa siku, kwa sababu unapokuwa na ndoto it's kuliko wewe kulala, amka, nenda huko and make it nani, make that dream sasa iwe nini, iwe something tangible, watu ambao wanaweza wakaja wakaifanyaje, wakaigusa, kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi chochote kile ambacho hakimove kina namna mbili, It's either ni dhaifu ama ni kimekufa.
Inakuwa ni ndoto,